Ladies and gentlemen, exposinga hapa. So hizi stories are agencies, travel agencies. Kenyans is becoming, something that is a nuisance so much. Both registered, unregistered, expired licenses are stealing from Kenyans. And Kenyans, you need to learn now. So unaweza ona hapa hivi kuna huyu mwenye ana complain about Stefley Travel Agency. Okay, we will check if that Stefley Travel Agency is actually registered or not. So that Stefley Travel Agency, before we go anywhere and get to know how much they made or they have taken from people, let us just look at if Stefley is registered. Stefley. You can see clearly Stefley is not registered anywhere. Sawa, and you're being told do not pay any these people. If you don't listen to me, you will lose your money. Let us go ahead. Okay, so there she gave me a list of number of people who have been affected. You can check, this is the evidence that I asked for. I did this payment for my daughter and niece, 100K each, that is 200,000. So you can look at that place, that is the first 100,000 and another 100,000, that is 200,000. So she had to go and report, of course, the crime unit of this so-called Stefley, obtaining money with false pretense of taking Kenyans abroad. Okay. I'm an admin to a group of 50 people conned by Stefley. She went ahead and refunded money to two admins who were more active as a way of silencing the rest. You get? Uh-huh. She is always off and offline, but online at night only. You have the images, of course. So this is the lady in question. Sijui kama mnamuona. Huyu ndio ameibia watu na ndio amekosea watu vibaya sana. Wanasema Stefley. That is the name of the so-called agency, and mark you, it is not registered anywhere. So huwezi enda kwa data ya government ukatafuta Stefley ukaipata kwamba waliregister mara hii, email yao ni hii, location yao ni hii, wako mahali fulani na wanafanya nini. See, this lady is just a mere thief on social media. Are you getting this? Okay, Wakenya. So this is the Stefley. Now she's busy telling people she will be taking you to Europe. Okay? Please, 22 days to tour to Europe. Utaibiwa. Huyu mama ni mwizi. Ukikutana naye jua huyu ni mwizi, na ni mwizi ambaye atakuibia bila huruma na hajali. Hakuna kitu anajali yeye. Bora yeye ametengeleza pesa yake, amekuachanisha hapo umezuba. Okay? That is what she's doing right now. Ndio huyo hapo. Na sijui mbona hamkushtuka venye mliona hizi maalama kwa uso, bado mligo ahead kupatia huyu mama pesa. Huyu mama ni mwizi, ameibia wanawake wenzake in the name of kuwatafutia kazi. Unaona? Ndio huyo hapa amepose. Ukiangalia hapa, hebu. Ukiangalia hapo hizo maalama kwa uso. Hii ni shughuli, lakini watu wa pay attention. Wewe unafikiria tu kuna msee ako hapa atakusaidia ku travel to Europe, travel where. These agencies are stealing a lot of money from Kenyans, and I'm talking of millions of shillings. That's why unaona mtu amefungua ka kiosk kako hapo anakaita agency, just few months ndio anaendesha TX. Kwa nini? Juu kuna Wakenya kama nyinyi, mtu anaenda pale na 200, 180,000, 300,000, 450,000. I'm telling you, guesses of these agencies are so many, guys, eh? Are so many. So this is Stefley Agency. Na huyu ndio the owner. Amefanya wase vibaya, amewatenda na hakuna pale wamepelekwa. So far she's just okay. Eh? Running about wearing some visuti fake fake hapa, akionyesha watu pale atawapeleka. She's taking no one nowhere. Please, mtaibiwa, watu already wanalia, and she's busy taking people's money in pretense that she's going to take you somewhere. So ukikutana na hii account ya huyu mama, jua huyu ni mwizi, utaibiwa. Sawa sawa. Imagine watu more than 50. Kama 50 people, one was paying 200,000. Si hata ufanye hesabu yako. Tuingie kwa hesabu hapa kidogo tuangalie. Tuingie kwa hesabu. Iko wapi calculator? Where's the calculator? Tuingie kwa hesabu hapa. So fanya tu hesabu zako za haraka. 50 multiply by 200,000. Okay? Mimi nafanya nini? Cancel. 50 multiply by 200 thousand. That is 10 million. Amechukua 10 million za watu And she's just there, nothing has happened. Ukipeleka kwa polisi ni mahongo tu, ni mahongo, ni mahongo after hongo, hongo after hongo, hongo after hongo. You see? So it is so difficult to help Kenyans. Wakenya, nimewambia kama unataka kuapply job, go to workabroadhub.tech, apply wewe mwenyewe. Unaona hii app yenye tumeangalia hapa, hii agency fake, eh? Ukilog in, just log in kama uko na account ama usign up kama una account, sawa? You can sign up. So mimi niko na account, I'll just go ahead and sign in, unaona? So that is my, kwani inanisumbua kwa nini? Oh, sawa. Acha ni log in mwenyewe. Ndio hiyo Casting Junior Gmail. Nataka kuweka hapa password inakwama. Okay. So ukilog in utapata watu ni 14,700 that are using or sign up. Applications are totally free. Eh? Na pia unaweza fanya vitu zingine free hapa apart from kuangalia tu ati kama Stefli. If there is any other agency you have in mind like Elmvel agency, you verify there. Utapata iko na valid license, iko na expired license na stuff like that, and many things you can do on this app, eh? For free hapa. Ukitaka ATS CV checker, ukitaka job scam checker, ukitaka screen a visa, kama umetumiwa visa na unashuku inaweza kuwa ni imbo, na click tu hapa. Okay, ina load, alafu una upload, una click hapo una upload, then una click scan the visa, itakuangalilia, and many other things that you can do here. The only thing they ask is whatever that they call consultation fee per day, that is 24 hours, 99 bob per month, wanakuitisha thao, per year wanakuitisha 4500, ambazo wanasema nini? They are for consultation fee peke yake. But job applications, almost all the countries, it is totally free. We uko hapo unataka bado kwenda kuibiwa na agent. Please, Kenyans, wake up, apply job mwenyewe at any point, at any time, wherever you are, when you want to, at workabroadhub.tech. Hii tu ndio way moja yenye tutastop our scammers. Otherwise I don't see there is any other best way. Because sasa kama tuseme huyu mtu ameibia watu, si ndio? Huyu mtu ameibia watu 200,000. Okay? Huyu mtu ameibia watu 200,000 huyu. Hajashikwa each 10 million just gone like that. And the woman is just walking out there scot free. Eh? Hii ni haki kweli? Hii ni haki?